Yes, waligani pote pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Mimi majina yangu naitwa Idrisa Turema Mtima na kipindi hiki kinaitwa Talk Time, sehemu pekee ambako tunaleta watu maalum sana kwenye sekta mbalimbali ili waweze kutujuza yaliyomo kwenye kazi zao. Kwa siku ya leo nitampokea kwa shangwe na vigeregere kijana pambanaji, mtafutaji, mbunifu ambaye tunajivunia kuwa naye kwenye taifa hili la Burundi. Anaitwa ni Nduwayo Muhidin Haruna. Wengi wanamfahamu kama Haruna Holdings. Karibu sana Haruna Holdings.
Asante sana.
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Wasiomfahamu, Haruna ni kijana Mrundi, lakini makazi yake kwa sasa anaishi nchini Afrika ya Kusini, yani naweza nikasema South Africa. Na kijana huyu tayari ameshachukua, yani niseme tuzo nyingi kwenye tasnia au kwenye sekta ambayo anaifanya, hiyo sekta ambayo anafanya nayo kazi au anafanya kazi ndanimo. Ni Haruna Holdings ambaye naweza nikasema Wasauzi wanajivunia kuwa naye, si Msauzi, ni Mrundi, lakini wanajivunia kuwa naye. Kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusiana na kazi zake ambazo anazifanya. Na kama ilivyo ada, wapenzi wa Talk Time, waga tunaleta mada mezani, na mada leo ni ujenzi kwa kutumia kontena, yani ujenzi wa kutumia kontena wa sasa. Burundi hatuzoei mambo kama hayo. Je, Haruna ni Mrundi pekee ambaye ataleta mambo hayo Burundi? Majibu yote ni hapa kwenye Talk Time ya siku ya leo. Haruna, karibu sana.
Asante sana kwa kunikaribisha, nafurahi sana.
Uko vizuri?
Niko salama, niko vizuri sana.
Familia?
Familia wote salama, watu wote wako vizuri.
Haruna, hii ni Talk Time. Kama ilivyo ada, waga tunaanza na swali ambalo lipo kwenye mada. Unafanya kazi ya ujenzi kwa kutumia makontena, kitu ambacho hakizoeleki hapa nchini Burundi. Je, swali linakuja, je, kitaalam hiyo kazi yako inaitwaje?
Hii kazi yangu inaitwa Shipping Container Houses. Ni ujenzi tunaotumia kutumia hizi container zinazosafirisha vifaa mbalimbali kwenye bahari.
Yes. So dakta kabisa. Yaani ni rudilia?
Ni shipping container houses.
Okay.
Zile ambazo tunazozitumia tukitumia vifaa container zile zinazobeba vifaa tofauti kupitia njia ya bahari.
Kupitia njia ya bahari. Wale ambao wanatazama kwa siku ya leo ambao hawaelewi jinsi gani container inaweza kutoka, yani inaweza kutengenezwa ikawa nyumba. Hebu tujuze, ni aina ya nyumba ipi ambazo tunaweza kuzipata kwa kutumia container? Je, ni nyumba zote, aina zote, au kuna aina tu fulani fulani?
And hakuna utofauti na wengine ujenzi. Ukitumia container unaweza ukapata ujenzi aina tofauti, ikiwemo shule, ikiwemo sehemu za kufanyia kazi kama biashara, hizi tunazoita shops. Unaweza ukatumia kwa kujenga nyumba za hoteli, unaweza ukatumia ukijenga kama tavern, pub and grill, hizi zenye watu wanaweza wakakaa kwa juu, zinaweza zikakufanyia urahisi kwa kuleta ujenzi aina yoyote kama ule ambayo unaozoea.
Nataka unipe utofauti uliopo kati ya ujenzi wa makontena na ujenzi wa ujenzi ambao tunazoea matofali tu kawaida.
Utofauti si mkubwa sana, lakini tunaweza tukasema kwa kutumia kontena ujenzi unakuwa haraka na kwa kumalizika, na unatumia vifaa vidogo kwa sababu hutotumia vifaa kama vile ambavyo vinavyotumiwa kwa kujenga nyumba za kawaida zile tunazozizoea, lakini kwa njia ya kontena inapunguza ale matumizi ambayo yanafanana na ule ujenzi wa kawaida, hata kama sio, hakuna big difference because using the container, shipping container houses, it also includes the safety that it can protect you when there is attacks of floods, or if the land also it's not capable of building on top.
Wapo ukijaribu kutu sababu wapenzi watazamaji wanaelewa Kiswahili sana. Nikijaribu kutafsiri kidogo, yani ujenzi wa utofauti uliopo kati ya ujenzi wa makontena na matofali, kwa sababu Nyinyi mnatumia uwezo mdogo na muda ni mdogo,
Na muda ni mdogo na inakupunguzia na gharama zile ambazo unaweza ukatumia kwa kujenga mambo ya nyumba za kawaida.
gharama.
Na kingine ni inakurahisishia, unaweza ukajenga hata sehemu ile ambayo nyumba ya ujenzi wa kawaida ungestahili kuwepo. Kuna sehemu unaweza kukuta udongo wa hiyo sehemu uko na maji mengi, inabidi ukijenga kama hizi foundation za kawaida inaweza ikaharibika haraka kwa sababu ni cement, lakini ukitumia ujenzi wa container unakuwa na urahisi, sababu unaweza ukaweka pillars kwa kona, afu ukaanzia na container yako kuanzia sehemu ya chini, pawe na sehemu ya kupitia hewa au maji na pasiwe na madhara yoyote.
Mfano. Turudi nyuma kidogo kuhusiana na aina mbalimbali za ujenzi ambazo ulizitoa. Hebu tupe mfano kwa kila aina moja moja na jinsi ambavyo wewe kimuonekano wako unapaswa kuwa.
Aina ziko tofauti. Kuna aina zile ambazo unaweza ukajenga kama mahoteli anayoweza kuwa na sehemu za kulala na sehemu za kukaa kama mapumziko kawaida, na unaweza ukajenga shule lile ambalo linaweza likachukua wanafunzi wengi ima wadogo, na unatumia staili tofauti. Kwa unaweza ukajenga na pub and grill zile ambazo zinaweza zikapokea watu zaidi ya 100 au kwenda juu, zile na zile ndogo ndogo zile ambazo zinaweza kuwa kwenye viwanja vidogo vidogo za kupokea watu wanapita. Unaweza ukapata na ingine design zile ambazo zinaweza kuwa kama barabarani kwa kuwekea kama shop, watu wanazouzia vitu kama tofauti tofauti kama duka. Unaona watu wanaweza kapata sehemu zingine zinazojengwa kwenye container lakini ni masaluni. Unaona watu wakapata sehemu za kunyolea watu kwa style nzuri nzuri, na unaweza ukapata tena hizi restaurant hizi ndogo ndogo zile ambazo mtu anaweza kapokea watu kiasi, na unapata na sehemu nzuri ya kukaa kwa juu. Shipping container houses ziko kwenye tofauti, ziko kwenye ujenzi tofauti tofauti.
Ya Haruna, nataka uniambie ubora wa ujenzi wenu. Yaani hatujaingia kwenye faida huko. Kwenye faida kwanza upaache.
Yeah, acha
Nataka uniambie yani kwa jinsi unavyojenga wewe unaipa asilimia ngapi, yani percentage ya ujenzi wako kama ngapi? Mfano umesema kwamba nyumba ambazo unaweza kujenga unaweza kuzijenga hata sehemu ambako watu walikuwa wanafikiria kama haiwezi kujengwa. Mfano sehemu kuna maji, wewe unajenga nini na nini. Hebu tupe sasa utofauti, ingia kiundani zaidi ili.
Kiundani zaidi kuna ubora mwingi sana ukitumia shipping container. Kuna ubora wa kwanza ni ule ambao unaweza ukajenga nyumba ya shipping container kwa sehemu zenye mawe mengi, na ikakuwa rahisi kwa wewe kujenga na kukamilisha design ile ambayo unayohitaji. Na kuna wengine hapo inamaanisha kwamba kwenye mawe ilikuwa ni sehemu inaweza ikaleta ugumu fulani ukijenga nyumba za kawaida, lakini ukitumia shipping container unakuwa na urahisi wa wewe kujenga kwenye sehemu kuna mawe mengi, pale ambapo kunaweza kumpa difficult kwa ule mtu mwenyewe anafanya mambo ya ujenzi wa kawaida. Saa ingine faida nyingine ni pale sehemu kuna maji. Sehemu ya maji tuseme udongo mlaini kama hapo kwenye mvua maji yanakaa juu, unakuta kuna matope, kwenye matope, sehemu zenye matope sana.
Yanakuwa mengi, matope.
Sehemu zenye matope sana na hizo zina ugumu kwa kujenga nyumba za kawaida. Huwa hata mara nyingi hawajengi, hawataki hata kusogelea sehemu hizo. Lakini ukiwa na container inakufanyia uwepesi wa wewe kuweka nyumba kutumia shipping container house, na ile nyumba itakaa na itadumu kwenye sehemu hizo za maji. Hiyo ni wengine faida ya hiyo. Faida nyingine zinazopatikana kwenye container ni pale unaweza ukanunua udongo sehemu kama hapa nyumbani tunasema parcel au land. Sasa ile land yenye unayopata Unaweza ukawa umenunua lendi, hauna vifaa vingi hauna pesa nyingi za kujenga nyumba ya kawaida, ukatumia kontena sababu unaweza ukaiweka juu na isiwe yenye kuharibika. Kama mnavyovijua hapa kuna maduka za kontena zimekaa miaka mingi tangu tuko wadogo na mpaka leo bado zipo. Sasa inaonyesha ugumu gani kontena na faida gani inazozileta kwenye biashara ya ujenzi. Lakini ufaida zaidi sasa, zaidi sana ambayo watu wanapashwa wajue wakisikia shipping container house ni faida ambayo huwa panatokea mvua nyingi na upepo unakuta umeharibu nyumba hizi za kawaida, unakuta watu wanafariki, lakini kwenye container hiyo inakuwa imesha kuwa na solution. Hiyo ni faida kubwa sana. Hautoogopa sababu eti mvua inanyesha nyingi, hautoogopa sababu kuna upepo mwingi. Shipping container houses ambavyo tunazozijenga, tunatumia utofauti sana na tunaweka nguvu za kusema tutatue hizo shida zinazokuwa zinawazuru hawa watu wenye kuishi kwenye nyumba ambazo zinajengwa sehemu kuna maji. Hiyo ni ufaida wa kwanza ambao na sehemu zote hapa duniani zinasababisha shipping container house zinajengwa. Hiyo ni faida kubwa sana sababu mvua na upepo vikichanganya huwa vinakuwa na nguvu zaidi na nguvu unaweza ukasababisha hizi nyumba za kawaida zikaharibika. Hiyo ndo faida ya kwanza kwenye shipping container house tunayoiweka mbele, na watu wanaweza inaweza ikasababisha vifo vya watu kupitia hizi mambo za upepo na maji visitokee kwa wingi.
Sawa sawa. Kuna watu ambao wanajiuliza ni muonekano upi ambao hizo container ambazo zinaweza kuwa nao, kwa sababu ukitazama container kwa ndani, kwa nje, unaona tu ni kitu fulani hivi hakina design yoyote. Je, unafanyeje hapo?
Tunatumia aina nyingi za kusema design iwe nzuri.
Yaani iwe kama nyumba tu ilivyo,
Kuna wale ambao wanafurahia, wanasema nyumba yangu nahitaji iwe na hiyo muonekano wa shipping container hapa kwa nyuma. Sasa wale tunakuwa tuna na njia nyepesi ya kusema ule muonekano wa container ufanane, ndo pale tunapaka rangi moja au tuna design rangi tofauti, lakini tunaachia ile texture ya shipping container inabaki inaonekana. Kuna mwingine anafurahia ili tuweke vitu vya kusababisha isionekane kama nyumba, isionekane kama shipping container, ila ifanane kama nyumba ya kawaida. Tuna hizi ma outdoor insulation foam na ziko na outdoor insulation cover zenye tunatia kwa juu ili iwe na ule mwili kama wa nyumba.
na hiyo haileti madhara yote kwa kuharibika sijui.
Haileti madhara yoyote, huwa inasaidia kwa kuipa shipping container house ya kwako muonekano mzuri, na inasaidia kwa njia ya kuziwia ili pasiwe na joto zaidi. Ila hata kama kwa ndani majenzi tunavyofanya kwa ndani inasababisha wewe usiwe na joto wala baridi, lakini ile ya nyuma inaongezea yani ile nguvu ya kusababisha usisikie hata baridi hata kidogo, yani usisikie hata joto yoyote. Yani pawe vizuri. Inaongeza kwa kujenga, kwa kufanana vizuri, na inasaidia kwa kuziwia. Hizo ni ma outdoor isolation foam tunatumia na hizo cover zake kwa nje ili sionekane. Au ni watu wengine. Wengine wanaomba tuwatilie mbao, zile mbao kwa nyuma ili ziwe na ile texture kama ya kufanana na mbao. Sasa kuna mbao tofauti tofauti, kuna masonite zile zenye ziko outdoor, za outdoor zisizokunywa maji, kuna ma pine woods, hizi ma eucalyptus na tunaweza tukatumia hizi ma mahogany na nini, zile mbao zingine zingine zenye nguvu zisizosababisha, zisizokuwa na madhara pakiwa mvua au jua. Na tunafanya nguvu inatupa nguvu ya kuonesha ile kama ni kama culture. Watu wengi wanaopenda zile mbao, zile design za mbao, Wanakuwa wanapenda mambo ya culture. Mara nyingi huwa zinajengwa kwenye mapoli na nini, tunatia mbao za nyuma. Na kuna watu tofauti tofauti wanakuja na maidea zao zile ambazo hatujazifanya, ila wana suggest, wanauliza hizi kitu tunaweza tukaziweka kwenye mfumo huyu au design hii. Tunatumikana na watu kwa sababu yeah.
Ndio. Kwa chini nataka nijue kwa chini mnafanyaje? Yaani kuna simenti mnaweka au kuna hizi hapa tunaita makaro. Na kuna makaro mnaweka sijui inakuweje kwa chini, mfano ukijenga container kwa chini huwaga kuna kuweje yani?
Kawaida ndani ya container, hii shipping container zinakuwa na mbao chini, zinakuja original mbao bila kitu chochote kile ambacho kama chuma na nini.
Bila chuma
Na hiyo inaweza ikawa ni nzuri ukitumia hizi tiles zenye unaweka simenti na nini, lakini kunaweza kawa madhara pakitokea kwa sababu ni maji na simenti afu kwenye ya, lakini kuna wengine huwa wanatumia mifumo tofauti tofauti kwa kuleta ile watoe ile solution ya ile nani ya tiles kuwa na simenti na nini. Lakini kuna zingine tiles zile zinazotumiwa za wooden tiles, zile ndo sisi tunazozitumia sana, tunazitumia sana kwa sababu ni mbao kwa mbao, tunaiachia na ule natural wa ile container, sababu ile mbao iko vizuri sana.
sababu ni original.
Hata kama kuna zingine container ziko na chemical, watu wajue hiyo. Kuna container ziko na chemical, bila wewe kujua ile chemical iko vipi, inaweza ikamzuru mtu wala nini, lakini tunakuwa tunaambia watu wasitumie zile container zenye ziko na chemical. Lakini hizi za kawaida wakiziona, wakijua kwenye wananunua, ukinunua container unauliza mtu kama ni chemical ilikuwa ndani au ni vitu vya kawaida. Kuna zile za kawaida zisizozuru mwili, lazima sasa uwe na ujuzi ni container aina gani unanunua hapo. Kingine nacho ni pale zote zile tunazozinunua ziko na mbao. Ndo sasa inatuwea rahisi kuweka zile wooden tiles kwa attach kwa mbao zingine, inakuwa ni vizuri sana na zinafanana vizuri, watu wanazipenda sana.
Rahisi sana. Okay. Haruna, kwa haraka haraka mtu ambaye ana pesa yake akihitaji basi kutengeneza nyumba au kumtengenezee nyumba kwa kutumia container, waga kiharaka haraka inaweza kuchukua muda wa kiasi gani?
Kama nilivyosema mwanzo hapo, kuna utofauti wa nyumba za kawaida na nyumba za container, sababu ziko haraka kwa kutengeneza. Ziko haraka kwa kutengeneza, ziko na haraka kwa kutengeneza. Na kitu kingine tunachoona wakati unajenga, unaweza ukamaliza hata nyumba moja kwa siku 30. Inatofautiana na nyumba aina gani ile ya kuishi watu, lakini unaweza ukajenga restaurant kwa siku moja, inatokeana na ukubwa wake ni aina gani, na hiyo hiyo siku ukaingia kwenye duka lako. Unaweza ukatengeneza nyumba ya watu kuishi kwa watu familia kuishi ndani kwa siku chache sana sana. Mfano wake kama vile mtu anaweza kaandaa sherehe akasema mimi nataka nifanye sherehe kwenye mwezi fulani, lakini itanibidi nijenge. Unakuta umbali wake ni mwingi sana. Lakini kwa kontena anaweza akapangilia, na wakati bado anapangilia nyumba imeshagajaa. Sherehe itakuja kuanza na tayari anaingia kwenye nyumba lake. Ndo uharaka wa shipping container house, na ndo faida mwingine huyo unayoambatana na ule wa kwanza nilo explain kwamba ikitokea maji na upepo, ile ni vitu vyenyewe vinavyouzuru watu wenye kujenga hizi nyumba za tofauti. Na sio zote, hapo nazungumzia kwamba kuna wale wanaojenga nyumba nzuri zenye kusimama, lakini unakuta wamezijenga sehemu isiyokuwa inastahili kujengiwa ile nyumba. Unakuta mvua na maji yakitokea zinakuwa na madhara kwa binadamu. Sasa shipping container ile ni jambo la kwanza tunalolishikia eko.
Okay.
Shipping container house zinasaidia kuprotect the afu kwa sehemu ya ujenzi, haraka yake ndo inayokuja namba 2 pale, sababu ziko faster kwa kujenga.
Yes, kupitia ukurasa wako wa Instagram kuna video ambayo nilitazama nikasema wow.
Nahisi wewe ambaye unatazama video hii unaiona kuna gari kubwa hivi aina ya Actros, eh? Inabeba nyumba, kitu kama nyumba hivi.
Kweli.
Explain hapo bro. Na uwezo wa kutengeneza, yani naweza nikaoda nyumba yangu mfano huko South Africa ikaja tu kwenye gari nyumba hiyo, eh? Au hapa Bujumbura unaioda unaitengeneza hapa Bujumbura, then mtu yupo Gitega inamfikia vizuri, yani unaioda online au popote pale. Watu ambao wanatazama utaona video hapo ambayo unaona kuna gari kubwa inabeba nyumba kabisa. Ile ni nyumba bro, sio mizigo. Explain hapo kidogo.
Ni kweli kabisa. Shipping container umbali na kuwa zinatumiwa kwenye maji kwa kuenda na vifaa mbalimbali kutumia meli, kuna zingine njia wanazozitumia zinazotumika hapa mtaani au kwenye hii dunia na wao bila mambo ya maji. Unazikuta ziko kwenye truck, hizi ma Actros kwenda safari nchi kwa nyingine, mnaziona zile shipping container na ninazozizungumzia. Sasa unakutana ile njia wanayotumia kwa kubeba shipping container na sisi ndo ile ile njia tunayoitumia kwa kubeba nyumba, sababu ina uwezo wa kujengwa container, tukatia nyumba, tukatia weka chumba, tukaweka vitu vyote ndani na tukanyanyua, tukaweka kwenye traki na kuipeleka mahala tunayohitaji kuinstall. Lakini hiyo njia tunazozitumia zinakuwa zinabeba moja moja, huwezi kuweka mbili au tatu, lakini nyumba moja inakwenda kiurahisi. Tunaisafirisha kama vile ambavyo zi truck zinakuwa zinasafirisha mizigo kwenye zile container. Ndiyo.
Okay, so nataka uniambie ni watu gani ambao unalenga, yani your target ni watu wote, aina yote za watu, ni watu gani ambao walikutoa South Africa wanakuleta hapa nchini Burundi, yani ni target ipi ambayo unayo haswa hapa nchini Burundi? Watu wapi, kundi la watu gani ambao unavizia?
Kawaida tunavizia kila mtu, tunavizia kila mtu, kila mtu anakaribishwa kwa kutumia, kwa sababu ni njia yenyewe iko na bei nafuu, ni njia ambayo iko na haraka, ni njia ambayo iko na protection kwa ikitokea mambo ya tsunami na nini. Sasa ile njia itasababisha kila mtu aje, na tunawakaribisha kila mtu ambaye anahitaji kupata design ya shipping container house. Utapata ujenzi mwenye utakuwa haraka na utakuwa na faida nyingi, kwa sababu unaweza ukaongeza nyingine juu, unaweza ukafanya mambo kama hayo. Sa target yetu ni kwa kila mtu, lakini tunakuwa sasa na zile category ambazo tunaona zina faida tena kwa raia tena sana, kama wale ambao wanataka kujenga hotel, kama wale ambao wanataka kujenga restaurant, kama wale ambao wanataka kujenga mashop, wale ambao wanataka kujenga shule na zingine sehemu tofauti tofauti zenye kuleta biashara na kuisaidia nchi. Wale watu tunahitaji tuwaoneshe njia zenye wanaweza wakajenga vitu vyao kwa urahisi na kwa bei nafuu.
Kwa bei nafuu.
Kwa bei nafuu.
Mimi nataka yani uchambue, bado sijaridhika. Nataka uchambue ujenzi wa container. Yani tupe kama mfano. Container, ukitumia container huwezi kutumia hawa, sijui bei ya hiki inatoka hivi na hivi, lakini ukitumia tofali hiki kitaongezeka hivi na hivi. Yani nataka utuweke wazi yale ili mtu ambaye anatutazama achukue tofauti, yani aseme mimi niende huku kwa matofali au niende huku kwa container. Kwa matumizi, lakini sio kwa faida, matumizi ya kwa mfano pesa, muda, nini vitu kama hivyo.
Kiukweli njia ya kontena kuna matafari hayawezi kutumika sana. Hauwezi kutumia simenti nyingi, hauwezi kutumia mchanga mwingi, hauwezi kutumia mawe mengi kwa kujenga vitu tofauti tofauti kama ujenzi wa kawaida. Sasa kuna utofauti mkubwa ukitizama ujenzi wa kontena na ukitizama ujenzi wa tafari. Kwanza ujenzi wa tafari unachukua muda kwa kuchanga mchanga wa kuwekea tofali na unaweka na utasubiria muda wa wa kunyauka ili uanze kujenga vizingine sehemu tofauti tofauti. Lakini kwa njia ya kontena, pale unapoweka kontena yako na kila kitu kiko tayari. Unaweza ukaweka slab, unaweza ukaweka pillars, unaweza ukaweka hizi mawe ya kawaida kama foundation, lakini itaishia ni pale pale. Hakuna sehemu tofauti. Na kuna zingine design tuna mix mambo ya tofali na mambo ya container, lakini ale mambo ya kumix sio ya sana, kwa sababu watu huwa wanapenda kama sehemu ya kuweka nani parking za gari na nini vitu kama hivi, tunawapa sehemu kubwa. Tunatumia tofali ili iwe haraka, au tunatumia container tunazigawa katikati, gari zinaingia. Sasa hiyo ndo utofauti wa kwanza kuhusu material hizi za kwenye foundation. Tukizungumzia tena kwenye mambo ya vikuta na nini, kwa ukuta wa kontena basi kishawekwa pale ndo kontena, ndo nyumba hiyo imeshaanza, ni chumba na baraza unacho pale. Lakini ukitumia mambo ya matofali utajikuta unabidi ujenge sijui ukuta, ujenge huku, ufanye hivi, inakuchukua muda kwanza, na ule muda ni wa material reason. Sababu unatumia nani tofali linakwenda na maji na kwenda nini, lazima lisubirie. Lakini kwa container ilivyowekwa chini ilikuwa tayari ilishakuwa nyumba ya kuanza na kugawagawa na kuonesha na kugawa tena. Kwa chumba cha matofali unagawa na ile ile njia uliyoitumia, lakini sisi inabadilika, tunaweka ni mbao, tunaweka mapetition na ile tena inakuwa ni haraka. Sasa utofauti wa huyo unakuja sasa wa kujenga na tofali na kujenga na nyumba. Kingine, ukitaka kujenga double store, kama unajenga double store zile za kuwa kama etage au etage mbili, triple store, inaenda hivyo hivyo, unaona. Sasa ile unaweza ukajikuta kwa container imekuwa haraka mno kuliko hata nyingine haraka kwa tumizi madogo unatumia, kwa sababu container zinavyopangana pangana tayari nyumba yako ishaiona.
Hata kwa matumizi
Ile nyumba yako ishakuwa tayari, unaangalia unaona hapa sasa ningelijenga na nyumba ya matofali ningechukua hata miaka 2, hata wengine wanakwama kabisa. Huwezi kukwama kwa njia ya container. Inaweza ikatiwa mbili, ile ya tatu inakosa material za partition ya kugawagawa ndani, lakini zile mbili za chini unaweka sehemu ya kuishi. Pale pale ni kukata madirisha na nini, tayari ushaanza kuishi. Unaongeza ukihitaji au unagawa unavyohitaji, na ikibidi unahamisha nazo kama unahama.
unaenda nayo, yani unaenda na nyumba.
Unaenda nayo kabisa, ni nyumba yako ile.
Okay, mbali na kuifanya kuwa kazi, unahisi taifa la Burundi litafaidi nini? Litafaidika nini kutokana na kazi yako wewe? Yaani katika jamii na nchi nzima kwa ujumla.
Faida ya kwanza ndo ile tulisema zinakuwa na protection kubwa kwa raia. Sasa hiyo ni kitu hata nchi inahitaji, ili pakiwa mvua, pakiwa nini, pasiwe na shida yoyote, watu waishi vizuri. Sasa hiyo tunaileta nyumbani ili tuchangie kwa wale ambao wenye zingine design tofauti na kwa kuelimisha jamii. Sasa ile ni faida ya kwanza. Faida ya pili, tunaleta ujuzi. Tunaleta mambo tuliyoyajua sehemu nyingine kwa nyumbani, ili na watu wengine hapa nyumbani wajue wanafanya nini wakitumia shipping container houses. Kingine tunaweza tukasema kuna development kwenye shipping container houses. Development sababu unaweza ukajenga duka haraka kwa muda mfupi na ukaanza biashara yako na ikafanana vizuri na ukarudi, unaona hii. Na unaweza ukaitumia kwa ikawa ingine faida kwa wale ambao wanayetaka kufanya kama restaurant, sababu itakuwa na muonekano mzuri ule wa kuvutia, na ni ndogo lakini bado inavutia watu na itakuwa na wa attract mpaka wanakuja wana support. Sasa ina shipping container houses zina faida nyingi kwa nchi, na ndio maana tuliamua acha tulete hizo design hapa ili tuchangie na watu wetu na ndugu zetu na watu wengine wenyewe wanahitaji kujua haya mambo ya kujenga na shipping container house.
Ya kuna watu wengi ambao wanaishi nje ya nchi ya Burundi, lakini hao watu waga hawapati, yani hawaleti Like big projects as you did, unaona? Au unawashaurije hao? Kuna watu ambao wanasema mimi nina pesa lakini siwezi kuinvest Burundi kwa sababu hakuna kitu ambacho naweza nikainvest. Sasa upande wako wewe hapo unaweza kuambia nini?
Upande wangu sina mengi ya kuambia, ni sababu unajua mtu akasema anaenda kuko nje ya nchi, kunakuwa na mambo mengi kwenye kichwa, watu wanawaza, wanafikiria, wanasema mimi nikifika kule nitakuwa tela, mimi nikifika kule nitakuwa engineer, mimi nikifika kule nitakuwa baba, mtu wenye kukata nywele. Kutakuwa na mambo tofauti tofauti kwenye vichwa vyao. Lakini na siwezi kuwasema vibaya wale ambayo hawajaleta kitu chochote wala hawajakubali kuinvest kwa hizi biashara. Ni inabidi tuwe wenye kuambia kwamba wakifika huko wawe wana choose vile vitu ambavyo vinaweza vikawa vyenye kuletwa hata nyumbani, vile ambavyo vinaweza vikachangiza na familia zetu, vile ambavyo vinaweza vikafaidikisha nchi yetu na kuisongesha mbele na kusababisha iende nje, iwe tuwenye kupaza bendera. So sasa inabidi kwa hiyo watu wajue kwamba usiendi ili ya kusema nitafanya kile ambacho kinanifaa mimi mwenyewe. Fanya kile ambacho kinaweza kikafaa hata watu wengine, kile ambacho kinaweza kikamsaidia mwingine, sababu hatuwezi kusema mtu aende tu nje awe mwenye kujenga, awe mwenye kufanya mambo ya shipping container house, no. Kila mtu aende, lakini awenye mwenye kupata ujuzi na kuleta ujuzi nyumbani kule alikotoka, sababu hiyo itatusaidia ili ya sisi wote kuwa na ujuzi tofauti, tuende sambamba na wale ambaye wako sehemu zenye wandugu zetu walienda.
Okay. Okay, asante sana. Unajua kwa nini nimekuuliza swali hili ndugu yangu? Sababu mara nyingi watu wakienda South Africa, Dubai, Warundi, kazi zao ni zile zile, vinyozi, na wanakuwa barber shop, unakuta wanauza simu, wana biashara ndogo ndogo tu, si ndoto kubwa kama hiyo. Ndio nikajiuliza, huyu jamaa umetoboaje wewe?
Kiukweli maisha yanakuwa yanakuja kiutofauti ukifika nje. Kuna wale ambao wanatafutisha na wanaweza kupata, na kuna wale ambao wanatafutisha na bado wanajaribu mpaka saizi na inawezekana wakapata, na kuna wale ambao wanatafutisha vitu unajikuta wanatafuta vitu vile ambavyo haviwezi kuwasaidia hata sehemu yoyote. Ndo maana ukitoka kule ukiwaona hao ambayo uliowasema kwamba unakuta wanafanya vitu vya barber shop na nini, alafu unajikuta ni vitu vidogo vidogo, inatokeana na yeye nguvu gani alizozitumia wakati alipoenda kutafuta, na hizo nguvu ziwe nguvu nzuri, sababu kuna wengine wanaenda kwenye maisha tofauti tofauti, lakini lazima ujue kwamba kazi yoyote ambayo unaifanya, weka nguvu sana. Weka nguvu na ujue kwamba nguvu unazoziweka ziwe za kihalali, ziwe vizuri, ziwe nzuri, unajua hizi kabisa zitasaidia. Pasiwe shida yoyote, tumika ukiwa na roho nzuri. Wakati utarudi nyumbani itakuwa na chances nyingi sana za wewe kuweza kufanya vitu vikubwa visiwe vidogo vidogo. Na ndio maana kwa sehemu zetu tuliweka nguvu nyingi na tulikuwa wenye kufata njia zile sahihi, zile njia nzuri, ili tusiwe tukawa na madhara. Na sana sana tuliomba support kwa wale ambayo wanayo uwezo wa sisi kuwa na nguvu za kusababisha tujulikane huko na tuwe wenye kurudi nyumbani na tufanye kitu cha maana. Na wao wenye kutafuta watu wenyewe wasogelee wale ambao wanaona wanafanya vitu vizuri vizuri na vyenye faida kwao, na inaweza kawapa uwezo wa kuja nyumbani na kufanya kitu cha maana.
Asante sana Haruna Holdings kwa ushauri wako bro.
Asante sana.
So the last question, swali la mwisho, nataka ujiulize swali na ujijibu mwenyewe. Pengine kuna swali ambalo sijakuuliza, ulitamani nikuulize, then sijalikuuliza. Nataka tu ujiulize swali mwenyewe, alafu ujijibu mwenyewe, alafu tumalize shughuli yetu ya siku ya leo.
Swali langu ni le ambalo nitakalolijiuliza mimi ni hivi sasa, wewe Haruna Holding, Ukija hapa nyumbani kuwaonesha hawa vijana wetu uliomaanisha uliosema hapo awali, utatumia mbinu gani? Mbinu ya kwanza kama jibu, nadhani mbinu ya kwanza nitakayotumia ni ufundi ule usiosababisha mtu kuwa na mchoko zaidi. Sasa karibuni sana ili tushikamane kwa hii kazi ya kujulikanisha Shipping Container House na ili iweze kuwatengenezea kazi na ili iweze kuwapa ujuzi ambao na wewe unaweza ukajisaidia kwenye maisha yako miaka iliyo mbele.
Wait kwanza. Yaani unatoa fursa mtu ambaye anatazama video hii kama anahitaji kujifunza, yaani anakaribishwa kuja.
Kuja ili tuwafunze kazi za kutumia vitu tofauti tofauti, vyuma, umeme, maji na vitu vingine vingine vinavyoambatana na ujenzi.
Kitu gani ambacho kinahitajika ili?
Kwa saizi bado tupo tunaandaa ili tuone kama tunaweza tukapata sehemu ya kufundishia wale ambayo wanayohitaji kujifunza kazi za mikono. Tukipata sehemu kama hiyo, lakini tuna imani kama tutapata, sababu ni ujuzi tunaoleta nyumbani. Sasa hiyo itakuwa ni nzuri zaidi ya sisi kukaribisha wale ambao wanahitaji kuja kujifunza mambo tofauti tofauti ya kazi za mikono.
Asante sana.
Haya, tunashukuru sana.
Mimi mwenyewe nitakuwa mwanafunzi namba moko.
Hapo kabisa unapaswa uje na wewe wenye kupata ujuzi.
Ya, kwa kweli maendeleo yawe maendeleo.
Lazima tuendelezane.
Haujanywa kofi ya Burundi uione.
Hapo kofi nzuri sana hii. Yeah.
Umesikiaje?
Hii safi sana, nafurahi sana kutest kofi kama hii. Inanikumbusha hapo zamani kweli.
Ya, huyo alikuwa ni Haruna.
Si zamani sana lakini
Yes, tulikuwa na Haruna Holdings. Kwenye Instagram unaweza kuandika Haruna Holdings. Si mambo ya kuambiwa ambiwa tu, mtu anakuambia jamaa anafanya kazi hivi. No. Ingia Instagram, mcheki bro, tazama kazi ambazo anazozifanya. Kuna tuzo kibao ameshapata huko South Africa, lakini Burundi wengi hawamfahamu. Sasa kwa hiyo leo au mwaka huu aliamua kuja kujulikanisha, yani kufanya watu wafahamu kazi zake na ili iwe faida kwa jamii na nchi yote kwa ujumla. Binafsi nimefaidika mengi sana, na hapo kwenye video nadhani huko unaona kazi zake ambazo anazifanya. Kuna vyumba tofauti tofauti, kontena inavyosafirishwa, kuna vyumba tofauti tofauti, restaurants, kuna plani za kujenga kwenye mlima. Kila kitu kinawezekana ukitumia kontena. Yote tumeyafahamu kwa siku ya leo. Ilikuwa ni Talk Time ya Isanamu TV. Asante sana Haruna.
Tunashukuru sana kabisa kwa muda uliotukabidhi. Tulipata mawazo, tulizungumzia waraia wote mambo mengi, tumefurahia kwa kuwa tumeshare nao kwenye kipindi hiki, na kofi nzuri. Cheers.
Cheers kwanza hapa. Unakunywa mwenyewe bro.
Yeah, hii kweli sana.
So sisi tunamaliza chao chao, lakini kabla sijamaliza nikukumbushe tu ya kwamba hii ni Talk Time ya Isanamu TV. Kama bado huja subscribe channel hii ya YouTube, tafadhali fanya hivyo, na kama bado huja like au kucomment kwenye ukurasa wetu wa Facebook, Instagram, unasubiri nini ili uweze kupata madini kama haya? Mimi naitwa Idrisa Toure, niko pamoja na Haruna Holdings.
Yes, thanks brother.
Tuseme chao chao, bye.